Mheshimiwa Rais ninamshukuru sana kwa kuanzisha programu hii, maana amewasaidia wanawake hasa hasa kwa wilaya walizopata mafunzo haya, hasa wilaya ya Ngorongoro, wameondokana na mifumo iliyokuwa inawanyanyasa. Mungu ambariki sana na azidi kutoa na wilaya zingine na sehemu zingine. Lakini pia wamama hawa watakapopata mafunzo haya wataondoka kwenye mfumo dume, maana jamii zetu za kifugaji kama Wamasai na Wasonjo huwa wao wanaolewa na kukaa nyumbani na kulea, hawaruhusiwi kufanya fursa zingine. Lakini kwa kupitia mafunzo haya ya VETA, wanawake hawa watajikwamua kiuchumi, watakuwa na hali nzuri ya kimaisha, hawataendelea kunyanyasika na hawataendelea kuwa na mfumo dume.
Nimejitoa kusomea haya mafunzo na nitajitahidi na Mungu anisaidie. Nitakapomaliza nitajituma kwa kile nitakachojifunza. Nitakachomwambia Rais, tunashukuru sana kwa msaada wake wa kutupatia sisi wanawake. Tumejitambua na tumejua kwamba tunaweza, na ametupa moyo safi sana. Tumejitambua kwamba tunaweza na tutaendelea kumshukuru sana na tutajitoa juu yake.
Tulivyoanza mafunzo haya, tuliweza kufikia wanawake wengi ambao wengi walipata ari ya kujifunza, na ndipo tulipoanza kwenda kwenye mikoa yetu mingine tunayoisimamia, yaani mikoa ya Kilimanjaro na mkoa wa Tanga, ambapo kwa sasa mafunzo haya yamefikia wanawake 736 kwa mkoa wa Tanga, ambapo hii imefanya idadi ya mafunzo yaliyotolewa VETA Kanda ya Kaskazini kufikia wanawake 981.
Kupitia taasisi ya Wanawake na Samia tumeandaa mafunzo katika eneo la utalii, mapishi, usindikaji wa mbegu, mimea, chakula, ushonaji wa nguo, ujasiriamali na utengenezaji wa sabuni na batiki. Muda wa mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuanzia wiki, wiki mbili mpaka mwezi, kulingana na fani ambazo watazichagua baada ya wewe kufanyia zoezi la kufungua mafunzo haya. Kina mama, na mimi naomba nikuheshimu, nitatoa magodoro karibia 100 kwa wale wamama ambao watashindwa kwenda manyumbani, wataamua kubaki hapa, wasome wakiwa eneo hili mpaka watimize malengo yao kwa kipindi cha kuanzia wiki mbili, wiki mbili, mwezi, kutokana na zile fani ambazo walikuwa wamezichagua.
Tukushukuru sana kwa niaba ya uongozi mzima wa taasisi hii ya Wanawake na Samia mkoa wa Arusha, lakini si mkoa wa Arusha, Tanzania kwa ujumla. Mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanaendeshwa katika mikoa yote ya Tanzania. Unavyoona hawa wamama, kuna baadhi ni wajumbe wa taasisi ya Wanawake na Samia, lakini wameshindwa kupata haya mafunzo, wamewatuma vijana wao. Kwa hiyo wote tumewapokea, wote tunawapokea, tunaamini ya kuwa hawa vijana ni taifa kubwa, hawa vijana ndio wajenzi wa maisha ya baadaye. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kupata mafunzo ili na wao waende wakasaidie familia zao. Ndugu wanafunzi, naomba mlipokee hili kama tunu ambayo Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amewatunukia ili muweze kuendeleza maisha yenu.
Chukulieni hiki kitu ni kitu adimu. Jitahidini mjifunze, mhakikishe kwamba mnapotoka hapa baada ya hizo wiki mbili, wiki tatu, mwezi, miezi mitatu, muwe mmeiva vizuri sana, tayari kwa kujiajiri nyewe wenyewe. Kama mtakuwa na changamoto ya uhitaji wa mitaji, Halmashauri ya Wilaya Ngorongoro huwa inatenga fedha 10%, 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu. Kwa hiyo mkishahitimu mnatengeneza vikundi vyenu, mtapata mkopo kutoka halmashauri.